Msikitini, na baada ya ibada tutapumzisha mwili wa baba yetu kaburini. Basi niombe.
Mwananchi wa kawaida hata kuwa jambazi, hata kuwa mwizi, hata kuwa mchawi, hata kuwa jambazi. Lipo alipwe, mzee aende na matendo yake. Almayitu murtahanu. Mkiridhiana, lakini uje kwa ajili ya Mungu, kweli wamdai au kweli wadaiwa. Na sana sana sema Bwana Sudi, afadhali anayedaiwa na
Jina naitwa Athman Sefu Mweta, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Kilole. Na kwa upande wa mzee wetu Ayoub Chamshama ni mtu ambaye kwa upande mwingine ni kaka yangu. Mama yangu anazaliwa kwenye upande wao. Kwa hiyo anamuita mama mama yake, kwa hiyo anamuita kaka. Kwa hali hiyo Ayubu alikuwa na mimi karibu sana. Na hata msikiti ambao tunaswalia hapa kwenye kitongoji alitujengea kuwezi msikiti wa babake mzee Saleh Chamshama. Baada ya mzee Chamshama kutujengea msikiti hapa, na yeye akauwezi kuboresha vizuri sana. Pia isitoshe kitongoji hiki kilikuwa hakina maji. Kaka Ayubu nikamueleza kwamba kitongoji kina shida ya maji, akatusaidia kwenda kutuletea mabomba, tukaletea maji kwenye kitongoji hiki. Na baada ya hapo kuna msikiti wa Ijumaa ambao tunaswalia kwenye kata yetu hii. Nilimuomba akatusaidia, akatuletea ufadhili wa kutuletea mabati, mbao na simenti. Kwa hiyo tumepata hasara sana kwa upande mwingine kwa kufiwa na Ayubu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu na sisi sana. Kwa upande huu wa msiba wa mzee Ayubu, msikiti inalia sasa, maana kwenye kwa ni mfadhili mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu amempenda zaidi, sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kwa kumuelewa mzee Ayubu ni mtu wa kusaidia sana kila kitu, ukimwambia kuna shida fulani anasaidia.
Hakusita kuona jambo lote la kiimani anatoa msaada. Kwa hiyo kwa sisi tumeumia kwa upande mkubwa sana. Ila tunasema kwamba Mungu amweke mahali pema peponi, ampe makazi mema kama alivyotoa kwa kutarajia kwa Mwenyezi Mungu amlipe. Tuvienzi visiharibike. Kwa mfano mradi wa maji ambao ametuletea tuenzi usije ukatereka, maana sadaka tijaria nataka ienziwe iendelee, iwe endelevu. Na hata misikiti ambayo ameshatengeza tayari tutaienzi kuirekebisha vizuri ili kumwenzi. Kwa upande wa upenzi wa Simba pia wamepata pengo, washabiki wa Simba na sisi, kwa sababu tulikuwa tuna kiongozi mzuri kama huyu, ametangaza jina la Lushoto na hasa kitongoji chetu cha Kilole. Namshukuru kwamba alikuwa mtu wa karibu na kila mtu, na katika uongozi wake amefanya mengi huko kwenye Simba.
Mimi naitwa Hamis Kisiwa, ndio meneja wa mashindano, lakini kwa wakati huu pia na kaimu nafasi ya ni kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Niko hapa Lushoto kwenye msiba wa ndugu yetu mwenzetu marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Ayoub Chamshama, ambaye katika nyakati tofauti aliwahi kuwa mwenyekiti na nadhani 2003 mpaka 2005 ndio alimaliza nafasi yake ya pili kuwa mwenyekiti. Marehemu Chamshama alikuwa ni mtu mmoja mwenye busara sana. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa afisa mtendaji wa Simba Sports Club, lakini pia nikiwa na Bwana Sanoa akiwa katibu mkuu wa wakati ule. Ni mtu mmoja wapo ambaye huhitaji sana kupata nguvu ya kumwelewa. Unachohitajika wewe ni kuzungumzia kile unachokitaka, naye kwa busara zake atakujibu na kukutekelezea yale ambayo anayaona yaliyokuwa sahihi. Alikuwa ni mtu mkweli. Mimi nimefanya naye kazi sio tu kwenye Simba, lakini niliwahi kufanya naye kazi akiwa meneja wa Tanzania Tea Blenders pale Kariakoo. Ni mtu ambaye ni mpole, lakini upole wake ni upole wa busara, sio upole wa kiupuzi upuzi, hapana. Ni upole wa busara, kwamba unapokuja na jambo lako anakusikiliza, mtaelezana, mtatofautiana, lakini mwisho wa siku mtafika kwenye consensus. Aliiweza Simba, aliiweza Simba na ndio maana utaona alikaa katika vipindi viwili tofauti. Mpira of course, yeye alipoingia kwenye Simba hakuingia kama mwanasiasa. Katika maisha yake naamini alimaliza kama mwanasiasa, lakini kwenye mpira huku Simba aliingia akiwa mwanachama, lakini hatimaye alikuja kuwa kiongozi. Zile kaliba za uongozi, nikisema kaliba nadhani mnanielewa, zile kaliba za uongozi alikuwa nazo, na ndio maana utaona aliweza kudumu kwa vipindi viwili tofauti.
Huyu katuonyesha mfano mkubwa sana katika imani yetu. Ni mfano mkubwa kabisa katika yote anajiamini kwamba yeye anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika dunia hii, basi agize mipango ya Bwana Ayubu Swalehe Chamshama kwa kupigania dini Mwenyezi Mungu. Kuna yote niliona, kwa sababu kazi yake hasa kuhimiza kuweka vijana vizuri kwa sababu ya michezo. Alikuwa yuko vizuri katika klabu ya Simba vile vile, katuonyesha mfano mzuri mpaka tukaona na sisi tukawa na tamaa Wasambaa huku, tukawa na tamaa ya kuanzisha timu ndogo ndogo za vijana. Lakini nasisitiza kitu kikubwa kabisa kwamba ameacha kitu ambacho hakitasahaulika katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atamweka pema. Mwenyezi Mungu amesema katika imani yetu, alisema ya ayyuhalladhina amanu halu adhulukum ala tijarati tujikum min adhabi alim. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni biashara ameitoa hiyo Mwenyezi Mungu. Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana Ayubu maneno haya yameshika biashara ile ya Mwenyezi Mungu hiyo, na kwamba upiganie dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu, Mwenyezi Mungu, kwa mali zako na nguvu zako. Ndivyo alivyotumia Bwana Ayubu Chamshama. Yoyote Muislamu, kama unataka mambo yako kuendelee vizuri katika maisha yako, uende safari tukufu hii, haina kupingwa wala haina transfer wala haina nini hii. Tumuigize Bwana Ayubu Chamshama alivyofanya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata sahulika Mpaka leo watoto watakwenda kutoka kusika hapo, atakwenda darasani, atasoma vitabu kutoka kwa Bwana Ayoub Chamshama. Sawa kabisa, yeye ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa, nimecheza mimi mpira na nani, alikuwa kwenye mambo ya biashara, mimi nilikuwa kwenye mpira, alikuwa kwenye mambo ya kazi kazi na nini.
Akiwa kama mdogo wako mtaani alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu wa imani, mambo yake ni ya imani, hata kusuluhisha mambo ni mtu wa kwanza kabisa. Kama watu kidogo wamegongana hivi, akiingia Ayubu basi hakuna kinachoharibika. Kumkumbuka Bwana Ayubu kubwa kabisa hata hasaulika. Ni hilo nisema kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti yote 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 katika sehemu ya Ngulwi hii ni kazi ya Ayubu. Senti 5, senti ngapi, Ayubu anajitolea kila mwaka katika misikiti ya hapa Ngulwi. Kwa hiyo tutakuwa tumekosa mtu, hatutamsahau, na inshallah ukipiga bismillah kuingia msikitini Ayubu atapata, akashajiwekea hazina huyu.
Kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Ayoub Chamshama, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote waliojitokeza katika kipindi kutufariji katika kipindi hiki kigumu ndani ya familia hii. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa Simba, CCM, jeshi kwa kutufariji na kutusaidia kwa hali na mali katika kipindi hiki. Basi zaidi hapo tunashukuru wanakijiji wa kijiji cha Ngulwi Lushoto ambao wamejitolea kwa wingi kutufariji katika kipindi hiki. Basi na sisi tunashukuru kwa haya yote ambayo wameweza kutufariji na kutufanyia. Na madaktari wetu wa Dar es Salaam hapa hospitali ya Saifi, Aga Khan Hospital wa India ambao walipambana kwa hali na mali waweze kumwokoa maisha ya mzee wetu, lakini Mungu ndiye amepanga. Basi hatuna budi kumshukuru kwa hii hali.
Asante.